Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Waandishi wa habari, leo tarehe 19 mwezi wa 9 2023 tumefanya kikao cha halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza. Kusudio kubwa la kufanya kikao hiki ni ile ile ambayo ni madhumuni ya BAKWATA kwamba wananchi wakae wakiwa na habari zilizo sahihi. Kwa ni juu ya halmashauri kila zinapokuwa zimetolewa taarifa zisizo sahihi, basi kazi yake ni kuzisahihisha kwamba usahihi ukoje. Tumekuwa na kadhia ambazo zimetoka msikitini mpaka zimekwenda kuwa kero zilizopelekwa kwa mkuu wa mkoa. Sasa hili imeifanya halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Mwanza kukaa chini na kutoa ufafanuzi kwa wananchi. Tukikaa chini bila kutoa ufafanuzi huo, basi tutakuwa hatujui wajibu wetu na tutakuwa tunawachanganya wananchi wetu, na taarifa za upotovu zinazotolewa zitaonekana kwamba ndizo sahihi. Kwa hiyo ndio kusudio la kikao cha tarehe 19 mwezi wa 9 huu 2023. Taarifa ya kwanza ni ile inayohusu Masjid Noor ambayo halmashauri yetu ya BAKWATA mkoa wa Mwanza haikulizingatia sana hilo kwa sababu upande ule mwingine unaohusika basi wenyewe umekwenda mahakamani. Na BAKWATA, taasisi ya BAKWATA kama inavyojulikana kwamba ni taasisi sikivu na yenye uadilifu. Kwa hiyo sisi hatutazungumzia habari za kwamba Masjid Noor ina hiki ina hiki ina hiki na hiki, hapana. Hii tutasubiri maamuzi ya mahakama. Ila ni vizuri wananchi wakafahamu, Waislamu wakafahamu ukweli, kwa sababu swala linalo trend sasa hivi kwenye mitandao yetu halina Muislamu na halina kila mwananchi wa Mwanza na kila Mtanzania analiangalia. Ni vizuri ifahamike kwamba shughuli inayofanyika sasa hivi ya kurudisha utawala katika kila sehemu ya uhakiki wa mali sio swala la Mwanza na sio swala la kwamba ni la kanda, hapana. Hili ni swala la kitaifa. Ni halmashauri kuu imekaa chini na ikaamua kwamba kila mkoa uorodheshe mali za BAKWATA na ziwe kwenye daftari moja. Sasa mali zile ni lazima ziwe na ithibati, na hilo ndio tunalolifanya, na hilo ndio watu wengine wanalikanusha. La pili, halmashauri inakanusha kwamba mambo yote yanayohusika na uchumi ni mambo ya halmashauri, lakini swala sasa hivi limegeuzwa, limekuwa la Kabeke, na taasisi ya BAKWATA kwa ujumla wake inachafuliwa sasa kwa kupitia Kabeke, kitu ambacho sicho. Sisi huku mikoani ni watekelezaji wa maagizo ya makao makuu, na si makao makuu, nasema halmashauri kuu, halmashauri kuu ya taifa ya BAKWATA ndiyo iliyoamua uhakiki huo. Na bado sasa hivi baada ya muda kidogo tujue kabisa kwamba kuna tume itakayoenda kuhakiki zaidi ya hapa tunapohakiki sisi kwamba jamani, mali tulizo nazo ni hizi, na kama kuna mtu mwingine ametuletea zingine tutamwambia ukweli wake na nini, lakini hatuna haja ya kupotosha au kusema kwamba pengine mtu fulani ajinufaisha kwa ajili ya mali hiyo. Hapana. Kwa hiyo sisi kama BAKWATA tunasema kwamba hatuna genge linalotamkwa kwamba Kabeke ametengeneza genge kwenda kupindua misikiti. Genge hilo ndugu zanguni halipo, ni upotovu tu wa habari, kwamba watu wanaozungumza hawana habari za kutosha za muundo mzima wa BAKWATA. Na mimi ningeomba kwamba mtu kama hana cha kuzungumza Aache, kwa sababu halmashauri sio chombo cha aya. Halmashauri ya BAKWATA ni chombo cha utekelezaji wa shughuli za baraza, na kama mtu anapotosha atalazimika kutoa ushahidi. Kwa hiyo mtu atakapolazimika kuambiwa kwamba atoe ushahidi, asije akasema kwamba oh, sijui tena Kabeke amefanya hivi, si hapana. Hilo tunasema kwamba ni halmashauri, tunataka kujisafisha kwa kuhakikisha kwamba kama ni mwanasheria basi tufuate njia ya nini, ya sheria. Na sisi ndio maana tunakwenda, hatuendi na aya, sisi tunakwenda na sheria kama halmashauri. Kwa hiyo ningeomba kuchukua nafasi hii kuambia kwamba wilaya itazungumza mambo ya kwake, lakini sisi kama mkoa tunasema kwamba watu wajitahadhari na kutoa vitu ambavyo au kutamka mambo ambayo hawana uhakika nayo. Na ningeomba vile vile kwamba watu wajitahadhari kuchanganya kati ya mtu na taasisi. Taasisi ni kitu kingine. Mufti anaongoza taasisi hiyo, asiingizwe kwenye vitu ambavyo hatuna uhakika na kile kinachofanya. Kama huna uhakika, basi ni vizuri usimtamke mtu yoyote katika hao, kwa sababu utakapohitajika kuthibitisha ni lazima uhakikishe kwamba unathibitisha kwa vithibitisho. Baada ya maelezo haya, nina imani kwamba tutakwenda vizuri na wananchi wa Mwanza wasitaharuki na maelezo yanayotolewa mitandaoni. Watu wanajinasibu kwamba hawa ndio hivi, hawa ndio hivi, hawa ndio hivi. Hayo ni maneno. Tukae kimya, tuwe wavumilivu, tusubiri maamuzi ya mahakama, na sisi kama halmashauri tutarudi tena kwenu na kutamka kwamba jamani, sasa haki halisi iko hivi kama ilivyotolewa na nini na mahakama. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.